Dada wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi pale 40 inaongea hali ya ile the servant of God Daudi aliyopitia. Bwana asifiwe. Na mwishowe Mungu akamshika mkono akamsimamisha kwenye jiwe ama kwenye Mungu ama mtoto wa Mungu. Haleluya. Tumeona mkono wa Bwana na kilio ya leo sio kilio kwa ajili ya magonjwa, tunalia kwa ajili ya matendo ya Mungu yale ametutendea. Mubarikiwe sana kanisa la Deliverance, hata kwa kazi yenu njema mmefanya, mmelilia Mungu na amemrudishia maombi yenu. Haleluya. Pamoja na sisi. Wacha watu wote tukae kwa Bwana. Ubarikiwe sana.
Amefanya maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, na siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Wakĩrĩ wa Karanja, Karanja nĩwe ũyũ, ndĩ nyina wa Mũhũri na Esther. Bwana asifiwe. Niĩ ndingiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere ya Ngai, no kũmũgoca na kũmwambararia na kũmũtĩĩa. Niĩ ndĩraigua gũkena tondũ kuma mahinda marĩa Esther arwarire nĩ ndakoretwo gĩikaro kĩa Juja, na ngakena nĩ tondũ ahunjia acirika a gũkũ nĩ twakoragwo nao. Ngauga ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa muokaga gũtũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na amũririkane. Niĩ nĩngenete nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twoka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte twĩ bamĩrĩ. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩra tiga twĩrire Ngai nĩ wega tondũ ekĩte ũndũ tũtangĩhota gũtarĩria. Mwana witũ gũkinyũkia kuma nĩwe weingĩria harĩa arĩa moĩ harĩa arĩ gĩtanda-inĩ tũrona Ngai. Ona mũthĩ tũgĩita maithori tũraita maithori ma gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai ũyũ. Tũrĩrai Ngai na mũtikanoga. Tũrĩrai Ngai nake nĩarĩmwĩkaga maũndũ mega. Rekei tũtũrĩre Ngai ũyũ tondũ nĩwe mũico witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaita Mwangi aongeze kwa niaba ya mama. Sababu mama, sawa.
Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ngai wa mamũrathime na mwĩke wega. Nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Mbere nĩ ngatho gũcokia cia mwanya kwĩ Ngai. Ngatho ingĩ ingĩcokia nĩ ũrĩa kanitha ĩno mwarũgamire na ithuĩ ma kuma kĩambĩrĩria mweri kuma mũthenya ũcio nginya ndagĩka ya mũico nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai wa mamũrathime. Pastor harĩa mũrĩ, niĩ ndi ũndũ kuga, nĩhotetwo nĩ wendo wanyu na bamĩrĩ citũ ciothe mĩena ĩrĩ na mĩena ĩrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Amen.
Mwangi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yangu ni kushukuru Mungu kwa kutupatia hii fursa tuweze kujumuika na nyinyi. Najua mnaelewa ile safari tulipitia, lakini zaidi ya hayo yote tumeona Mungu vyenye mlijitolea kukuja kushirikiana na sisi. Ilikuwa wakati mgumu kwanza kukubali and then kufikiria what do we do next, lakini Mungu alitupatia wisdom na akatupatia favor. Mahali pote tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunaona mkono wa Mungu. So tunawashukuru sana kama familia and we thank you all. Esther ni my sister.
Bwana asifiwe. Huyo ameongea ndiye mama Esther. Na huyo ni brother yake. Ningeomba Jerry.
Huyo ndiye sister wa Esther. Kutoka hapo ni kuna aunties wa kwa pande ya Esther, wainue mkono. Auntie wa kutoka pande ya Esther, mahali wako. Haya. Kuna brother wa Nicholas, brother wa Nicholas. Mahali tuko, mchukue mkono juu. Brother wa Nicholas, pande ile tuko na wawili na pande ile tuko na wawili. Sister ya Nicholas, sister ya Nicholas ako hapo, ako hapo. Marafiki sasa, cousins. Kwanza cousins wa Nicholas na Esther. Cousins. Haya, marafiki sasa. Marafiki, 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 marafiki na sister yake Esther hapo, bibi ya Mwangi. Ah, good, good. Tuko hivyo. Na mimi naongea, naitwa Michael Mohongi. Na mimi ni mkaaji wa huku Juja. Tumeishi pamoja na Nicholas kutoka tukiwa vijana, sababu tulishikanishwa na hawa wawili. Hawa wawili ndio walifanya tujuane na Nicholas. Huyu ndiye bibi yangu. Walikuwa wanafundisha na wanasoma college na Esther. Tukakuja hivyo sasa tukajuana tukiwa vijana kama hatujaoa. Tukafanya harusi kwanza, alafu then hiyo mwaka ingine tukafanya ya Esther. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ameweza kutembea pamoja nasi kama familia, kama marafiki. Tumemwona mkono wa Bwana kutoka ile tarehe 1. Mkikumbuka wenye walikuja kuona Esther hospitali, mkikumbuka venye alikuwa, na leo tukiangalia, sio mkono wa Mungu, sio mkono wa Bwana. Tuweze kusema nini? Si kusema tu asante. Ndio maana tumekuja mbele ya hii madhabahu. Madhabahu hii Esther ameishi akitumikia katika hii madhabahu, na leo tukasema tutamleta sisi wote mpaka watoto wetu. Tukasema tutaweza kukuja, sababu hiyo mwaka tukifikisha mwaka Esther alilala hapa kesha, si ni ukweli? Alilala akishukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu akasema haendi, bado ako na kazi mingi, na tunaamini ya kwamba hata mahali tumebakisha Esther atainua mikono yote juu na kusema Mungu ndiye Ebeneza, Mungu ndiye Ebeneza. Kwa hii madhabahu tutaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kwa haya machache nataka kupatia Nicholas na yeye aseme kitu. Kutoka hapo sasa turudi kwa pastor. Asante.
Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa nini tuna huzuni? Tushukuruni Bwana pamoja. Jina langu ni Baba Wate. I'm happy with my wife here and my family na friends. Na sitaki kuongea sana. Nataka kusema tu shukrani kwa Mungu. God has been God. Vile Mungu anasemekana yeye ni Mungu, sisi tumejionea kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Psalms 41 verse 3 inatuambia ya kwamba Mungu hutembelea mgonjwa katika kitanda chake na anamrejeshea uhai wake. So that is our confession today, that the Lord has visited Esther in her bed. She's now restored, and the slight part that she's here, amebakisha tu kidogo. Tumekuja kuambia Mungu asante hata kwa hapo, kwa sababu tunakutamania wewe. I want to take this chance kushukuru wazazi wangu sana na wazazi wa pande zote mbili wametushika mkono, our moms, Mom Elida na Mom Grace wamekuwa pamoja nasi throughout the journey, and my dad, we thank God. Our aunties, tunashukuru sana, tuko na auntie wote, sisters wa my mom, sisters wa Mama Esther, tuko nao wote hapa. Tuwapigieni makofi kwa sababu wamekuwa wakitushikilia. Then I have my brothers, kina Karoiro, Nelson na wote wako hapa leo, and apologies ya wawili who are far. So nataka kushukuru my brothers and also the brothers to Esther. Tuko familia moja. So everyone who is a brother to me or to Esther, we are so grateful to you for how you have stood with us. May God bless you and enlarge you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kushukuru. I want to come back now to the cousins. Asante sana Waithera, on behalf of the cousins, Grace, please, akina Judy wote tunashukuru sana. Cousins of my mom, cousins wetu. Kama wewe unaitanishwa na hii familia Barikiwe sana. Then to the church, Bishop Jenga and Reverend Hortensia, our gratitude to you, men of God, you have stood with us. We are so grateful. Uambie mchungaji, Bishop, we are humbled. We are humbled. And kwa elders wa kanisa, mmetutembelea mara nyingi. Mimi na Esther tuko hapa kusema asante, asante, asante. Kwa wazee, thank you. Kila mtu ambaye alichukua muda wake, Joy Bringers, ushers, youth. I think tumetembelewa na karibu kila kikundi. Tunawaambia Mungu awabariki na nyinyi msigonjeke, tuishie Mungu, tuimbe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sahau marafiki. And I want to say God has given me good friends and also my sister. Shiko amejitolea. God bless you. To George and Michael, you paid transport every time I started at the hospital. God bless you. Kila mtu Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashukuru. Sasa naona tutamalizia na wimbo Esther ongee, alafu tuweze kupata wimbo.
Praise God. Situpigieni Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa nguvu ambazo amenipa na mahali amenileta, si kwa uwezo wangu ama nguvu zangu, ila tu ni kwa uwezo wake. Niko na shukrani nyingi sana kwa Mungu kwa kuniwezesha kusimama tena na miguu yangu na pia hata kutembea kurudi katika nyumba yake. Namshukuru sana. Pia nashukuru kanisa kutoka kwa bishop, wachungaji wetu, the leadership, all every member of the church, every department. Nimewaona mkinifikiria, mnanitembelea. Mungu wetu, mmejitolea hata kwa pesa zenyu kutushikilia. Mungu awabariki sana na watendee mema. Naamini Mungu atanipa nguvu, hata hii mkono yenye imebaki kidogo Mungu